Daktari, majibu yanasemaje juu ya vipimo?
Kwa mujibu wa vipimo yaonyesha ni dhahiri kuwa yale matunda pamoja na chakula vyote vina sumu.
Asante sana dokta kwa ushirikiano wako. Tutafika hapa wakati mwingine, ila kwa sasa naomba nikaendelee na majukumu mengine ya kuwasilisha huo ushahidi mahakamani.
Ndugu Zinduna Nyankilembe, mnamo siku ya tarehe 36 mwezi wa 13 mwaka 2000 na wote umetenda kosa baya kisheria kwa kumwekea sumu mwanaume wako kwenye chakula pamoja na matunda. Je, hii ni kweli ama si kweli?
Hakimu, ninaonewa. Sio kweli. Kwanza hakunaga tarehe 36 wala hakuna mwezi wa 13 na huo mwaka 2000 na yote ndo mwaka gani? Nimeonewa jamani, nahitaji wakili. Mimi sijui lolote linaloendelea. Naomba wakili wangu aletwe kwanza ndo tuendelee na kesi. Mheshimiwa Hakimu, court. Naomba kutoa maelezo kwa sababu nilifuatilia ushahidi juu ya masuala ya kidaktari. Ni kweli daktari anathibitisha chakula pamoja na matunda vilikuwa na sumu. Sasa labda atuambie Zinduna, iko chakula kwenye familia yake siku hiyo kilipikwa na nani? Jamani, kuna watu mna roho mbaya. Yaani we dada ndo unashikilia bango kabisa eti unathibitisha uthibitisho wa daktari matunda na vyakula vilikuwa na sumu. Hivi we dada, wewe si mwanamke kama mimi? Wewe si mwanamke kama mimi? Wanawake kwanza, first lady jamani, first aid. Wewe hujui jinsi ya kumtetea mwanamke mwenzako, unataka niende jela? Kweli wanawake sisi mahasidi jamani. Hiyo tarehe mimi hata sijui alosema hakimu, iko chakula sielewi kilikuwa na nini. Mheshimiwa hakimu, nina hoja ya ziada. Mnamo tarehe 17 ya mwezi wa pili, Zinduna alipatikana katika gesti moja inaitwa Weka Nchomeke. Hapo alikuwa na mwanaume anayefahamika kwa jina la Kipanga, na wawili hawa walionekana wakipanga njama juu ya kumuua Bwana Mudriki. Kamera za CCTV zilinasa tukio hilo na watu wa hoteli walionyesha ushirikiano na polisi. Hiyo kali jamani, hiyo kali. Huyo Kipanga ndio nani? Mi huyo Kipanga simjui, wameniedit jamani, wameniedit niende jela. We Mudriki, unapanga mpango wa kunifunga jamani. Mwanangu Mariamu, nawe usemi lolote, umekaa tu, mamako nafungwa. Kipanga, nakuchukia sana. Bila wewe mimi nisingekuwa kwenye maisha haya. Tazama, sasa naishia gerezani. Nimeacha kila kitu jamani. Nimemwacha mwanangu Mariamu. Hivi mimi kunyolewa mpala jamani na kufungiwa kwenye hizi nondo. Faida yote tulikuwa tunafanya nini sasa Kipanga, mbona sijaiona?
Zinduna, kumbuka wewe ndio chanzo cha matatizo yote hadi leo hii tuko hapa gerezani. Hivi kwa nini mbinu zako hazijawahi kubadilika? Unawezaje kumuua mtu kwa sumu tena unaiweka kwenye chakula? Hivi unadhani hakuna serikali sio? Ulifikiri hakuna watu wanaodili na kufuatilia binadamu? Hiyo ndiyo kazi ya polisi, kulinda watu na mali zao. Sasa tazama, imekuja kugundulika chakula kina sumu na ushahidi na kukamata wewe moja kwa moja. Na ndio maana na mimi nimeingia hatiani. Usiniongeleshe kitu chochote Zinduna, wewe ndio umeniponza mimi kuja hapa. Ningechukua mali za Mudrik ningeishi maisha mazuri, yale magari ningetembelea, maofisi, majumba. Ala la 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 kuda dadeki. Yaani leo mimi naishia kwenye nondo hizi kwa sababu yako.
Nisikusemeshe hiyo vipi? Nisikusemeshe vipi Kipanga? Wewe ndio umeniharibia maisha yangu mimi. Mimi ningeamua kutulia na mume wangu, niseme niache akili za kijinga, nipange naye maisha. Mudriki mwanaume, Mudriki mwanaume kwanza mtafutaji, anajua kupambana kutafuta mali zake. Wewe mwanaume wa kushinda vijiweni, umenrubuni, nikajua nichukue mali za mume wangu nije kula na wewe, lakini hata ningechukua nilikuwa naambulia patupu. Nimekuona kichwa chako hamna kitu kabisa. Mwanaume gani usikuwa na future?
Future huyo msanii wa Marekani, jinga mkubwa we. Yaani wewe Zinduna unanisemesha hivyo, nitakutia makofi humu mujela. Yaani unaniita mimi mwanaume vijiweni? We mpumbavu nini? Ina maana wewe huyo mwanaume wako nilikwambia mimi ndo nimempa maisha, unaona mimi fala? Alafu usiniambie vitu vinavyoingia kweli kweli, mimi sina kazi. Kwa nini unichambe hapa? Ndio maana nilikuwa nataka maliza Mudrik ili mimi na wewe tu enjoy. Sasa leo unanisaliti, unamuona Mudrik mtu wa maana kuliko mimi, sio? Kwa sababu tuko hapa, si ndo manake?
Sio na kusaliti kwa sababu tuko hapa. Hii message sent nakupa kipanga hii message sent. Wanaume kama nyinyi mko wengi ambao hamtafuti hela, kazi kuvizia wanawake za watu. Mnachojua mwanamke wa mtu hana gharama, kwanza anahudumiwa, mume wake anampa kila kitu. Wewe ukienda pale unataka kuslope mtelezo bure bure, na ndio nilichokuwa nafanya kwangu. Wewe ushawahi kunipa hata 100 mimi? Haya, nikuuliza, ushawahi kunipa hata 100? Si ulikuwa unajua mume wangu ananipa? Sasa kwa nini na mimi nisingempenda mume wangu? Nimejifunza ushenzi huu, yani kama nitapata msamaha wa rais, msamaha wa mama Kizimkazi, nikitoka hapa nitampenda mume wangu. Sitaki tena mijana mimi shenzi kama wewe.
Ndio hivyo Mariam, wewe utaendelea kuishi hapa wala hautaenda popote. Na jambo la msingi, mimi nakutazama wewe kama Kalunde. Mariam, mimi ninakupenda mwanangu, wewe ni kama mwanangu wa kukuzaa, wala sina mashaka juu ya hilo. Kwa hiyo utaendelea kukaa hapa hapa kwa kuwa mama yako tayari ameshafungwa kifungo cha maisha, hakuna namna nyingine.
Babdogo, ina maana mamangu ndo sitamuona tena? Hivi ni kweli baba? Kwa nini sasa mliamua kumfunga mama yangu? Hata kama alikosea, si ungemsamehe tu jamani. Nitaishi vipi bila mama yangu mimi?
Pole sana Mariam, lakini hata mimi sikuwa na namna nyingine, kwa maana polisi pia walikuwa na ushahidi mwingine nje ya ushahidi uliokuwa kwenye chakula. Mama yako alinaswa akiwa na mwanaume wake wakipanga njama za kuniua mimi wakiwa kwenye hoteli. Kwa hiyo Mariam, mimi ningefanya nini mwanangu? Sikuwa na cha kufanya. Lakini nikuombe usiwe mpweke. Mimi nitajitahidi kukupa kila ninachompa Kalunde ili tuwe na furaha mwanangu.
Baba, hata kama utanipa kitu gani, hata ule dunia yote, haitakuwa na maana kwangu, haitakuwa muhimu kama alivyo mama yangu. Mama yangu ni mtu pekee niliyekuwa naye wakati wote. Baba, fanya kitu, umrudishe mama na kuomba tafadhali. Kalunde mwanangu, sasa tumemaliza kila kitu, uko huru na uchawi uliokuwa ndani mwako umetoweka sasa. Wewe si mchawi tena, bali ni mtu halisi. Mama, ni kweli niko salama sasa, maana nimefanya mambo ya kutisha mengi, na yule bibi wa ziwani alisema nguvu hizi nitakuwa nazo daima na milele. Ni kweli mama, mimi sio mchawi tena, si nitabadilika kuwa nyoka. Hapana binti yangu Kalunde, sasa tumefika Omega, na kamwe wachawi hawatakusumbua, kwani nimeweka nguvu ya kinga ndani yako. Sasa unatakiwa kuishi maisha yenye furaha na amani pamoja na baba yako, huko ukisubiri Mungu akuletee mama mzuri wa kukulea, atakaye kupenda na kukujali kama mimi mama yako.